Katika AFCON 2015 tumerejea tena tukiwa katika hatua ya robo fainali ya michuano ya kombe la mataifa ya Afrika, Ghana wakiwa wanakabiliana hivi sasa na Guinea, ikiwa ni mara ya tano mfululizo kwa Ghana kuingia katika hatua hii ya knockout, kwa maana ya ile stage ya kutoana lakini ni mara chache au unaweza kusema haijafungwa kabisa na Guinea katika historia. Hizi timu zimekutana mara tatu katika michuano hii, lakini haijawahi kupoteza mchezo hata mmoja mbele ya Guinea. Hii inaweza ikawabeba historical.
Ya, tumeona jana kwamba wenyeji wamebebwa kihistoria kwamba hawajawahi kufungwa kwenye uwanja wao wa Bata. Kwa hiyo inaweza pia na yenyewe ikawa historia ambayo ikawabeba Ghana. So far wanaongoza, kwa hiyo ni kitu kizuri. Lakini pia na wenyewe leo ulikuwa unasoma kwamba wana matatizo ya swala la penati, wanakuwa na perform vizuri. Kwa hiyo ni vyema umalize huu mchezo kabla tujafika kwenye hatua ya penati, kwa sababu sasa hapo tena mnaanza kuwaza lakini unajua sisi sio wazuri bwana kwenye penati hapa.
Goro, unaongelea uwezekano wa kile ambacho kinaweza kutokea. Nijaribu kuangalia haraka. Leo ni Jumapili. Utakumbuka Ghana hawajawahi kushinda mchezo siku ya Jumatatu. Kwa hiyo ingekuwa vibaya sana mchezo huu ungekuwa unachezwa Jumatatu, lakini ingekuwa vizuri sana kama mchezo huu ungechezwa siku ya Ijumaa, kwa sababu hawajawahi kupoteza mchezo hata mmoja wa AFCON na mchezo wa kombe la dunia.
Ndio hivyo.
Dakika ikiwa 19, kwa mtazamo tu kwa kile ambacho kina jana tulishuhudia dakika 45 za kipindi cha kwanza ambazo zilikuwa zivutii katika mchezo wa kwanza, lakini ghafla mpira ukabadilika katika 45 za kipindi cha pili. Tunaweza tukategemea hivi
Tusubiri tuone. Unasema Ghana hajawahi kufungwa na Guinea.
na Guinea
Ndio sikatai, lakini kwenye mpira kila kitu kwa mpira kila kitu chote kinaweza kubadilika.
katika mechi tano ambazo wameshawahi kukutana.
Mfano Cameroon alikuwa kundi moja na Ivory Coast, alimpiga Ivory Coast goli 4-1.
Ndio Yaounde.
Lakini hapo uliona Ivory Coast kajibu kamtoa. Kwa hiyo tusubiri tuone. Hiyo kweli ni historia, haiwezi kufutika, lakini mimi najua kabisa mchezo wa mpira dakika 90 ndio mwamuzi.
Ndio zinaamua.
Pamoja na kwamba dakika 90 kuna ukweli wote kwamba Ivory Coast, Cameroon waliibeba Ivory Coast katika mchezo wa mwisho wa kufuzu
Walibeba.
Walipocheza Abidjan.
Waliocheza vijana walibeba, hawakucheza mpira, walicheza mpira wa kutegeana.
Sasa hizi nchi zinazozungumza Kifaransa zinaanza kunipa shaka sasa kwenye
Mambo wanabebana wenyewe kwa wenyewe.
Kwa hiyo walifanya hivyo ili Kongo atolewe moja kwa moja. Lakini sasa bahati nayo inakuwaka. Akamkuta tena huyo Kongo, wanataka kumtoa, huyo anaingia tena kimuujiza. Best loser.
Si ajabu wanaweza kukutana naye tena Afrika balaa kubwa
Alafu akakutana naye tena.
Na Kongo wanataka kabisa kukutana na Ivory Coast.
Wewe unataka kirudiwe. Kwamba nyie mlitufanya sisi mlizani tutatoka, kumbe ndo tumerudi sasa.
ili kuweza kulipiza kisasi.
Ndio.
Kweli inawezekana na kwa
Lakini kihistoria mara nyingi Kongo ana ushindi kubwa kwa Ivory Coast. Historia.
Kwa hiyo ndo maana kumbe sio kwamba mnataka mrudishe kisasi tu, ni kwamba mnajua kwamba huyo hawa vibonde wenu mnaweza kuwapiga.
Kitami.
Lakini kwa performance ambayo Ivory Coast walionyesha, mnaweza kuwa na nafasi kama kweli kama Kongo watacheza kama walivyocheza jana. Kweli mimi kilichonisikitisha sana na leo naam sana nione mchezo wa jinsi Hervé Renard atavyoukabili mchezo dhidi ya Algeria, kwa sababu dhidi ya Cameroon alikuwa very negative, very negative. Timu ambayo ina mastaa, huwezi ukaniambia kwamba wewe unacheza na mabeki unacheza na watu watano nyuma kwa timu kama ya Ivory Coast. Kwa hiyo inaonyesha kwamba hawasogei mbele. Ile golden generation ambapo sasa hivi nafikiri ndio ingekuwa nafasi yao ya mwisho kushinda chochote, inaonekana kwamba wanarudi nyuma, na kitu ambacho sikufurahishwa sana na hilo hapo. Lakini pia jambo ambalo ndo lilisikitisha zaidi ni kwamba katika ule mchezo kuna moments, kuna wakati ilionekana kwamba wachezaji kadhaa wa Ivory Coast katika kipindi cha kwanza walipokuwa wanapata mpira haraka wanampa Yaya Toure, lakini performance yake ilivyokuwa mbaya kipindi cha pili yalibadilika. Walikuwa wampi sana mpira Yaya Toure, walikuwa saa nyingine wana initiate zile attacks wao wenyewe, especially ile midfielder ambaye alikuwa anacheza naye alongside Yaya Toure.
Ndio.
Kwa hiyo tayari inaweza kuwa imeshaanza kuleta wasiwasi kwamba kwenye timu waishaanza kujua okay, huyu jamaa ni African Player of the Year, lakini katika tournament hii hajafanya chochote.
Hajafanya chochote.
Still bado tunaendelea kuona matumizi ambayo sio mazuri ya mipira iliyokufa Katika michuano hii. Kama unavyoona mpira ambao umepigwa hivi sasa ni ambao hauna macho, unaweza kusema. Tunarudi pale pale kwamba kujipanga au kufanyia mazoezi vitu kama hivi kabla ya michezo.
Zoezi ya hivi vitu. Ya, lakini angalau jana wale unaosema waliobebwa walipewa hiyo nafasi ya ni free kick nzuri sana, ndio hiyo iliweza kuwapa ushindi.
Alipiga free kick nzuri sana.
Kwa hiyo lakini kweli kabisa nakubaliana na Ahmed kabisa, katika michuano hii hata kona zenyewe nazo hazikuwa hazijawa nzuri, set pieces ndo kabisa kabisa, yani faulo unakuta kwamba nafikiri ni moja tu ya peke yake ndio watu wameweza kufunga direct, yani moja kwa moja, mkwaju wa moja kwa moja ambao umeingia golini.
Yeah.
Nafikiri ni goli peke yake la jana ndio, na hii tunafika mpaka kwenye robo finali. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinasikitisha. Mtu ambaye yuko unamtegemea angalau naye angekuwa anapiga faulo vizuri, Yaya Toure naye performance yake ndio ipo chini kabisa.
Sana.
Andre Ayew ambaye amefunga, ametoa assist katika mchezo huu hapa, ametoa pasi ambayo imezaa goli, inakuwa ni pasi yake ya tatu akiwa amefunga magoli mawili. Hakutishi katika mchezo huu.
Anajituma sana. Watu wanasema mtoto wa nyoka ni nyoka.
Ndio.
Unajua baba yake Abedi Pele naye alikuwa na juhudi hiyo hiyo. Alikuwa anacheza Olimpiki ya Marseille.
Kwa hiyo amemrithisha mtoto wake
Amemridhisha mtoto. Ana ile kujituma. Maanake hakubali kushindwa. Yeah. Mimi namfurahia sana na juhudi zake. Hata ile goli la pili alifunga ya aliwafunga South Africa, alifanya kazi ya ziada.
South Africa.
Alidive. Kipa akapotea, yeye akamuwahi.
Tambi.
Ya, unajua hivi vitu unaweza kurithishwa kwamba kwa sababu umeshamuona mzazi wako anavifanya, kwa hiyo na we mwenyewe kama mzazi naye anakupa yupo ana kuwa nafasi kubwa katika maendeleo yako kama mchezaji, na kama alivyo baba yake alikuwa nafasi kubwa sana. Na nakumbuka kuna mahojiano moja walifanya, akasema kwamba mimi kitu cha kwanza nawasisitizia watoto wangu ni kwamba elimu ni kitu muhimu, pamoja na kwamba unataka kucheza mpira ndio mimi sikatai, lakini elimu ni kitu muhimu na ni jambo ambalo ni zuri sana, na sisi nafikiri inabidi tuliige huku, kwa sababu unajua kuwa na elimu na ukiwa unacheza mpira, hatukatai kucheza mpira, mtu akawa na kipaji cha kucheza mpira well and good, tujaribu kuhakikisha kwamba tunawapa moyo waweze kucheza, lakini elimu ina nafasi yake na ina nafasi kubwa.
Kwa sababu unaamini kabisa kwamba mchezaji kama mchezaji hawezi akacheza muda mrefu sana wa maisha yake, miaka.
Ya, licha ya kucheza muda mrefu, ondoa, unajua watu wengi wanachukulia kwamba oh, okay, baadaye short career yake ikiisha basi atakuwa anafanya kitu kingine. Ondoa hilo hapo. Nakwambia uelewa wa mchezo wenyewe, kama mtu anakuwa na elimu utakuwa mkubwa, ataelewa, yani hata tukiongea tutaelewa. Sasa
Kwa nini tusimpe sasa elimu hiyo ya mchezo wenyewe wa soka, sheria akazifahamu vizuri na kila kitu?
pamoja unajua, sikiliza, mimi nitakwambia kitu kimoja. Pamoja na kwamba wewe unaweza kusema kwamba mtu anasomea ukocha, lakini kuna mambo mengine ambayo ya ziada kule nje anayapata ambayo anaweza kwa namna moja kuchanganua yale ambayo katika profession yake. Sio kwamba eti kwa sababu wewe unacheza mpira basi ustiki tu huko katika hiyo profession. Hapana, kuna mambo mengine elimu ambayo ni general ambayo unaweza kuipata. Tofauti moja ni kwamba ukumbuke wenzetu wa Ulaya wana advantage moja. Teknoloji za magunduzi mengi yanayofanyika yanafanyika kwao. Kwa mfano mtu ambaye mtoto wa ATM kule alishaionaga toka zamani. Yaani amezaliwa sajabu ameshaiona. We ATM inapokuja huku mpaka ije kufika Afrika huku wewe mpaka uanze kuitumia ATM inachukua muda. Alafu